My good fans, it's Nelly again. Yeah, please remember to subscribe to Nelly TV. And so guys, mimi kama Nelly huwa nasemaga, wache niseme nitoke. Wache niseme nitoke. Mimi siwezi kaa na kitu kwa koo ili ishinde ikininyonga na niko na uwezo wa kutoa. Mm-mm. Let me remove it all. Wacha nikitoe. Wacha niseme initoke. Tutakutania kwa comment section. As per you utakuwa unasemaje? But as per me ninasema nimekataa, ni mbaya. It is bad. It is bad. Kwangu si vizuri, mimi nimeona si vizuri, mimi nimekataa na mimi sipendi. Kwa hivyo wache nikohoe itoke. Iko hivi. Wakati Dave walienda mission, waliona hii mission iko na mauchawi kulingana na yale ambayo ilikuwa imewatokea the other day. Wakati walirudi mission, wakaona waite nani? Pastor Elijah. At least akuwe kwa hiyo mission in case of any uchawi, Pastor Elijah can deal with it. Ni vizuri. Pastor Elijah ni mgeni kwa mission. Pastor Elijah hajaenda hizi missions, hajawahi. But Pastor Joshua yeye anaelewa hii maneno. Pastor Joshua anaelewa kwa sababu ameshaiona hii na amekuwa akitembea na Senior Dave penye magaidi wako. So Pastor Joshua knows it very well. Lakini huyu Pastor Elijah wetu ako 0 0 plus. Pastor Elijah kwa hizi missions ako 0 0. He doesn't know anything. That's why mliona alikuwa anatembea tu. Hmm? Labda alikuwa anafikiria si hii place hakuna watu wengi. But hata penye magaidi walikuwa wanatokea, hakuwa anajua. Alikuwa anashtukia tu amebambwa. Alikuwa anashtukia tu amebambwa. Hmm? And so mmeona yenye ilikuwa inafanyika. Na mimi niko na imani ya kwamba DCI Frederick Ben wakati walikuwa wamewekwa pale chini, I saw Pastor Elijah praying. Alikuwa anaomba kidogo kidogo, Senior Dave akatokea akakuja kuwaokoa. The mission was with God. The mission was with man of God. Na kitu kibaya hakinge wahapenia. Kitu kibaya hakinge wahapenia. Kitu kibaya hakingefanyika yani. Kwa sababu hata kule penye Senior Dave alikuwa ameenda choo alikuwa amebambwa. Yaani ni Mungu tu alituma huyu mpita njia amuokoe. Na tena tunasema ilikuwa vizuri hata hiyo pupu ikamshika. Akaenda kwa choo. Sasa tuna imagine kama wangekuwa wote pale, guy, nani angesaidia mwingine? Hawa watu wetu wangebambwa wote. Hawa watu wetu sasa tungekuwa tunalia machozi ingine yenye hata ukipanguza haipanguziki. And so wakati walikuwa wanatoka, pastor alisema it's okay. Na Senior Dave naye akachukulia hiyo ni kama pastor ni msaliti. Ati pastor wewe ni msaliti, pastor wewe ni msaliti. No, Senior Dave. Unaona hii kidole, avoid pointing men of God. Avoid pointing this kidole kwa watumishi wa Mungu. Si wewe ndio ulimuita? Yeye hajui kitu yoyote. Why have you started calling him a betrayer? Hmm? Mbona umeanza kumuita msaliti? No, mimi sikufurahia. Mimi nilisema nasema initoke. Si vizuri kupoint point mtumishi wa Mungu kidole ati ni wewe. Pastor ni wewe, wewe ni msaliti, leta simu, leta simu. Ai! Ai, mimi sikufurahia wallahi. Me, I don't like someone pointing fingers to a man of God. Mi sipendi. As per me, sipendi.
Kama wewe unapenda, tukutanie comment section if you like it. Me, I don't like it oh. Me, I don't like it oh. Si niseme tu nitoke na niseme tu kweli niweke huru. Kuita Pastor Elijah msaliti was not a good thing at all. Na nilikataa na nimekataa na bado ninakataa. Bado ninakataa. That's why napendaga sometimes napendaga nani? Pastor Joshua. Pastor Joshua anakuambianga do this. If you don't want to do this, tafuta pastor mwingine akufanyie. Yaani Pastor Joshua ako straightforward. Anakuambia fanye, kama ukataa wacha. Mimi sifanyi kama imeshinda. I like Pastor Joshua. Pastor Joshua hurumiangi mtu. It's either you do or you don't do. If you want to accept, you accept. Kama pia hutaki, tena nakwambia tu kama hutaki pia habembelezanangi na mtu. Habembelezana, Pastor Joshua atakangi ujinga. And so our king Senior Dave, kwa watumishi wa Mungu, please jua vile utakuwa unaongea nao. Kuita Pastor Elijah, wewe ni msaliti, wewe msaliti kwa kamera, mimi sikufurahia by the way. Mniwache jameni.